Huu ni mwendelezo wa interview ya Harmonize ambayo ameifanya pale Clouds FM kupitia kipindi cha XXL. So hapa anazungumzia mambo makubwa sana ambayo pengine uliyasikia kama fununu, na hapa anaamua kuyathibitisha. Moja ni kuhusiana na yeye kufanya ngoma na Nicki Minaj, female rapper kutoka USA, Marekani.
Bobby Shmurda yupo kwenye album.
Subiri tracklist itoke.
Yaani ananikera na hiyo story ya subiri tracklist.
Kwa sababu gani ujue? Kwa sababu wakati mna shoot video New York kama sijakosea,
Tupe hint.
Yeah.
baada ya kupost picha huko na Bobby Shmurda ukaweka hashtag, yeah, visit Bongo November 24.
Visit Bongo.
So moja kwa moja natuambia kwenye tracklist jamaa atakuwa ndani.
Kama nilivyokuambia, panapo majaliwa naachia album mbili.
Ah.
Between sasa hivi to December, before January naachia album mbili. Kwa hiyo anaweza kawepo kwenye album hii au kawepo kwenye album hii. Alafu hizo album zote nimesha submit.
Okay.
So between sasa hivi to Friday tutakuwa tuna majibu ya kutosha kuhusu hiyo, lakini we made a lot of music, sio tu wimbo mmoja.
Okay.
Kuna project zangu, kuna project zake, lakini pia kuna wasanii wengine ambao kupitia Bobby Shmurda nimekutana nao, amenikutanisha nao na tumerecord pia. Nikizungumza hapa tena mambo ya albamu yatasahaulika, but I just know that we're ready to take Bongo Flava to the next level, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa niwaombe tuendelee kunisupport, support wasanii wetu. Bila mashabiki ambao wanasikiza Clouds FM sasa hivi hatuwezi kufika popote. So endeleeni kutuunga mkono na kutupa nguvu. Yeah, tukiwa tunafanya hivyo vitu basi vipeni thamani yake kama mnavyofanya. Yeah, tukiwa tunafanya hivyo vitu basi vipeni thamani yake kama mnavyofanya na tuendelee kupush zaidi.
Ngoja nikwambie kitu. Kipindi ambacho ulikuwa unasema kwamba umefanya collab na Bobby Shmurda, watu walipiga zile wewe ni muongo, wewe ni muongo.
Muongo bana.
Sema ulivyokuja kuonekana naye juzi hapa mnafanya video, so watu wameanza kuamini vitu vingi ambavyo ulishawahi kuvisema before.
Yeah.
Yeah.
Tutarajie collaboration yako na Nicki Minaj.
Of course we did.
Umefanya ngoma na Nicki Minaj.
Of course. It's not just Nicki.
You met her.
I have a song with Nick. I have a song with BIA. I have Nick.
Nick. Nicki Bia.
Nicki Minaj, BIA, Mavado, who else?
We.
American. Speaking of American, who else? Ukiachana na Bobby Shmurda, who else? Sasa tukitaja tena hapa na kweli.
Na wote ni link za Bob. Wote ni link za Bobby Shmurda.
Ama nimemfahamu Nick before Bob. Bob kuna watu ambao wamenikutanisha nao nikiwazungumza hapa. Itakuwa
So huyo ni Harmonize hapo akithibitisha kufanya kazi na rapper Nicki Minaj, lakini pia BIA pamoja na Mavado. Hivi ni vichwa vitatu ambavyo vina power kubwa sana nchini Marekani kwenye muziki. Nicki Minaj, we all know, huyu ni worldwide female rapper, sio tu rapper wa Marekani, ni rapper ambaye anajulikana duniani kote na amefanya vizuri sana kwa miaka yote ambayo amekuwa kwenye industry ya muziki wa hip hop, au sio? So anathibitisha, na hii kuna kipindi pia nilikuwekea story hapa baada ya moja ya bidada, sijui ni wa wapi, lakini nafikiri ni wa Marekani, alishare akisema kwamba watu hawako tayari kwa kolabo kati ya Harmonize na Nicki Minaj. Harmonize akairiposti, au sio? So nikafikiria kwamba inawezekana Harmonize amefanya kazi na Nicki Minaj, ndio maana huyu bidada aliamua kuishia hiyo story. Lakini kumbe ni kweli, hapa Harmonize anathibitisha kwamba tayari ameshafanya kolabo na Nicki Minaj, na hii ilikuwa ni kabla ya kufanya na Bobby Shmurda, au vipi? Lakini ana kolabo na BIA. You can just go and Google it, ama nenda YouTube kaangalie balaa la BIA, nenda kaangalie kazi za Mavado, nafikiri utaelewa ni wasanii gani ambao Harmonize anawazungumzia hapa. So hongera sana kwake kiukweli, hii ni big step. I believe hizi collab zikija kutoka zitampeleka Harmonize katika level nyingine kubwa sana kimataifa, au sio? Kwa sababu tayari ameshaanza kuja associate na majina makubwa makubwa. Bobby Shmurda ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana Marekani, na kufanya naye tu kazi unaelewa nini ambacho kitatokea. So what if kolabo yake na Nicki Minaj ikaja kutoka, kolabo yake na BIA, Mavado, zote zikaja kutoka, unategemea nini hapo? Niambie kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.